Huko kaunti ya Machakos hii leo wameandamana kulalamikia hali mbovu ya barabara. Hali kadhalika barabara nyingi hapa Nairobi na viunga vyake hazipitiki kama anavyotuarifu Elphas Lagat.
Japo mvua imepungua ikilinganishwa na miezi ya Oktoba, Novemba na Disemba, mojawapo ya athari za msimu wa mvua ni barabara mbovu ambazo zinatatiza sana usafiri hasa jijini Nairobi na viunga vyake. Hii ndiyo taswira halisi ya Wakenya maeneo mengi nchini ambao wanapitia hali ngumu kutokana na barabara zilizoharibika kupita kiasi. Hapa Syokimau, kaunti ya Machakos, wakazi wakilazimika kuandamana angalau malalamishi yao yasikike.
Watu ambao tunaambiwa ni kutoa kura, ambao hii barabara imetengwa kwao hususan, wako wapi? Na tumesikia kwamba tumechoka, punda imechoka. Wiki ijayo wanafunzi wanaenda shuleni, hatujui vile wataabiriwa wakienda shuleni.
Tayari wakazi hao wameandika barua kwa idara inayosimamia barabara ya mijini kulalamikia hali mbaya ya barabara ya Mlolongo, Kware na Katani. Hapa jijini Nairobi, barabara za Kikuyu pamoja na Naivasha zinazounganisha mitaa ya Kilimani, Kawangware, Dagoretti na Kikuyu pia zimeharibika mno.
Hata hatuoni kama kuna kuaga na ma MCA ama ma MP hapa. Imekaa kama huko vijijini, sio kama hapa Nairobi. Na Nairobi kunatakiwa kuwe na barabara mzuri. Sasa gari zetu zinaharibikaga, miguu inatoboka kwa ajili ya masimu hii.
Kwa sababu tunatoka pale inabidi tunafika hapa, jam ni mingi, tunashuka alafu tunatembea miguu, na saa hiyo umelipia transport surely.
Wanakuja wanatuwekea tumawe tudogo hapa, mamilioni ya pesa inaenda, lakini please, what we are asking, hii barabara si ya tumawe tudogo tudogo, hii barabara ni itengezwe.
Barabara hii imesababisha hasara kwa watumizi, magari kuharibika kila uchao. Aidha, wakazi wanahofia mlipuko wa magonjwa ambao unaweza kusababishwa na maji taka yaliyotuama barabarani. Eneo hili ni mojawapo ya maeneo yenye barabara mbovu, na sasa wakazi wanataka idara husika serikalini kutekeleza majukumu yao na kuboresha barabara. Elphas Lagat, Runinga Citizen.
Kwingineko, serikali